Listi ya mastaa wanaotoa mawazo na kuonyeshwa kuguswa na kifungo cha miaka 2 jela cha mwigizaji Elizabeth Michael maarufu kama Lulu inazidi kuongezeka baada ya kuziona posti za baadhi ya mastaa walioonyesha kuguswa na ishu hii ya Lulu. Staa mwingine ambaye ni mkongwe kwenye game ya muziki wa hip hop Bongo, Seleman Msindi maarufu kama Afande Sele, yeye ameguswa kitofauti na kifungo cha Lulu na ameamua kuandika hivi kupitia page yake ya Facebook. Nakumbuka vizuri sana mwaka 2006, yani miaka 2 tu baada ya mimi kushinda taji la ufalme wa Rhymes Tanzania na kukabidhiwa ile gari maridadi sana ya zawadi aina ya Toyota Sera yenye milango ya kubinuka kama mabawa ya ndege anayejiandaa kuruka. Jumamosi moja katika mwaka ule, nikiwa kwenye ubora wangu wa hali ya juu na ushawishi mkuu kuliko msanii yoyote Tanzania, nilialikwa kutumbuiza Tabata kwenye ukumbi wa Dar West uliokuwa maarufu sana nyakati zile. Lakini wakati nikiwa backstage, kabla sijapanda jukwani, huku usiku ukiwa umetamalaki, yani ule usiku wa manani au usiku wa manane kama wengi tulivyozoea kusema, ingawa tunakosea, nikashangaa nashikwa begani na mtu aliyekuwa nyuma yangu, ambapo kulikuwa na watu wengi tu. Nilipogeuka niangalie ni nani alinishika bega, Hamad, nikamuona Lulu Michael. Alikuwa bado ni binti mdogo sana, ingawa tayari alikuwa na umaarufu si haba, labda kwa sababu ya hayo maigizo yao ambayo baadaye wakayaita filamu au bongo movie. Nilipomuona akaniamkia kwa bashasha na mimi nikaitikia, huku sura yangu nikiikunja na kuwa ya kuogofya. Kisha nikamuuliza kwa ukali kidogo, ni kwa nini yupo pale ukumbini katika muda ule ambao kwa umri wake hakupaswa kuwepo? Lulu hakuwa na majibu ya maana, na papo hapo nikamtoa nje ya ukumbi na kisha nikamtuma dereva wangu, wakati ule alikuwa homeboy wangu Ephraim Nguzo aka Bad Card, amrudishe nyumbani kwao haraka na hakikishe mama yake amempokea. Bad alifanya hivyo kiroho safi, akarejea ukumbini na akaniambia kuwa alitimiza yote niliyomwagiza, ukizingatia na yeye Bad tayari alikuwa na familia, hivyo alijua vyema uchungu wa mwana. Lakini miezi michache baadaye nikaja kupigwa butwa baada ya kusikia kuwa eti kale kabinti Lulu kumbe tayari kalikuwa na ukaribu usio wa kawaida na baadhi ya hao wasanii mabazazi wa maigizo wasiokuwa na utu wala aibu. Niliumia sana moyoni nikiwa kama mzazi wa mtoto wa kike ninayempenda sana na kutamani kumuona akitimiza ndoto zake muhimu kwenye maisha kama kupata elimu kwa wakati muafaka. Lakini niliumia zaidi baada ya matatizo aliyoyapata Lulu kupitia Kanumba, na kwa hakika sikuwa miongoni mwa waliohuzunika wala kushiriki kivyovyote ule msiba wa Kanumba. Ingawa wakati wote wa pilika za msiba ule mimi nilikuwa da tena pale pale Sinza msiba ulipokuwepo. Sikutaka kuvaa joho la unafiki kama ilivyo kwa Watanzania wengi. Kwangu hata sasa Kanumba ni mtu mbaya na alifanya kitendo kibaya kabisa dhidi ya binti mdogo aliyepaswa kumsaidia kufikia malengo na sio kumtumia kwa sababu ya umaarufu wake. Leo Kanumba amepumzika au anapambana na Mola wake kwa kutofuata yale maandiko yasemayo kuwa tamaa ikichukua mimba huzaa dhambi na dhambi ikishakukomaa huzaa mauti. Kanumba amevuna alichopanda, lakini Lulu unyonge wa kiumri na udhaifu wa kisichana vimebakia kuwa mateso katika maisha yake. Mungu ni mwema, atamuafu Lulu amalize kifungo chake salama kama alivyompa Kanumba haki ya matendo yake mabaya kwa kumlaza mapema. Mwisho wa siku wote wawili wabarikiwe kwa kutufundisha tuliobakia ili tuchague njia sahihi za kupita. Akimaliza kwa kusema dunia gunia. Huo ni waraka ambao Afande Sele ameuandika kupitia ukurasa wake wa Facebook. Endelea kukaa karibu na Ayo TV ili kupata updates na stories kali kama hizi, na usisahau kutembelea social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na tembelea Twitter page yetu ambayo ni Ayo TV, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo, na tembelea website yetu ya millardayo.com. Hii ni Ayo TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.